Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Aha.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Kwa hiyo Danieli aliona wanyama wanne wakitokea baharini.
wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali. Hebu subiri. Kumbe aliona wanyama wanne, na tuliweza kuangalia jana wanyama wanne. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Wa pili alikuwa kama dubu, na watatu alikuwa kama chui, na mnyama wa nne alikuwa mnyama mbaya ambaye ndio siku ya leo tunataka tuweze kumwangalia. Hebu nisomee Danieli 7:7 na 8.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ndiyo, tupe habari. Aha. Naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikasuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
Ndiyo. Aha. Danieli aliona ilikuwa mnyama mbaya aliyekuwa na vichwa, aliyekuwa na pembe, aliyekuwa na pembe 10 na alikuwa na meno ya chuma, lakini alipoangalia pembe zake aliona pembe ingine ndogo ikitokea.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kumbe zilikuwa pembe 10, lakini wakati hii pembe ilipotoka ziling'olewa pembe 3.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Ndio. Pembe hiyo ilikuwa na macho kama macho ya binadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa ambaye kilikuwa kwenye pembe kilikuwa kinanena maneno makuu. Subiri. Kwa hivyo kumbe Danieli aliona mnyama huyu. Sasa ili tuelewe mnyama huyu anasimamia nini, Danieli lazima atuambie huyu mnyama anasimamia nini na hizi pembe zinasimamia nini. Tuende katika Danieli 7:23 hadi 24.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote
Ndio, nao utakula dunia yote na kuikanyanga.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Kwa hivyo mnyama huyu anasimamia utawala wa nne juu ya dunia. Tuelewane, Biblia inaongea hivyo. Biblia, Mungu anaongea na manabii kwa mifano. Kwa hivyo huyu si mnyama, ni utawala wa nne ama ni ufalme wa nne duniani. Sasa kwa sababu ni ufalme wa nne duniani, tunaona ya kwamba tunasema ya kwamba walikuwa alafu huyu kijana mdogo huyu nafikiria kwamba kama hautanyamaza itabidi ndugu yako usoge. Usije ukawa tena umetumwa hapo ukuje usumbue watu. Unyamaze, usikilize habari za Mungu. Sasa nataka tuweze kuangalia hizi pembe na huyu mnyama, tunataka tuweze kumfahamu vizuri. Walikuwa wanyama wanne. Walikuwa wanyama wanne, tena wanyama hawa walikuwa wanne tena wakubwa. Walikuwa wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai, na wa pili alikuwa kama dubu, na wanne na watatu alikuwa kama chui na alikuwa na vichwa vinne, na wanne alikuwa mnyama mbaya. Hii ndoto ya kwanza ambayo tuliangalia ilikuwa sanamu, inaenda sababa na ndoto ya Danieli ya kwamba kichwa kinasimamia utawala wa Babeli na simba inasimamia Babeli, kifua kinasimamia Medo-Persia, dubu inasimamia Medo-Persia, tumbo na kiuno inasimamia Wagiriki ama Wayunani. Katika ndoto ya Danieli inasimamiwa na chui ambayo iko na vichwa vinne. Miguu inasimamiwa na mnyama mbaya ambaye inaitwa Roma, Warumi, na pembe 10 zinasimamia Roma ambayo imeweza kugawanyika. Roma ambaye imegawanyika. Sasa Roma ambayo imegawanyika siku ya leo tunaita Europa, ambayo iko na watawala saba, wafalme saba, ambayo wana sheria yao inaitwa Rome Statute. Hii Rome Statute ni wale ambao wafalme saba wameweza kuweka sheria hiyo ambayo ilikuwa inatafuta Ruto na ilikuwa inatafuta uhuru.
Na ukitaka kujua Uhuru sio yeye anaongoza dunia hii, angethubutu aseme haendi Hague, ndio angepata habari. Mngeandamana hapa kama ameenda na hakuna kitu mngefanya. Mngepiga kelele siku mbili na angeenda. Aliambiwa siku moja, alisema ya kwamba haendi. Obama akatoka akauliza hata uendi? Uhuru alikuja akasema naenda, lakini naenda kama raia. Alienda huko blue kama kitu kingine. Hawa usicheze nao. Hawa ambao Danieli anaambiwa, hebu soma Danieli hiyo 7:24 sasa.
Na habari za zile pembe 10,
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hayo,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye atawashusha wafalme watatu.
naye atawazusha wafalme watatu. Kwa hiyo watakuwa wafalme 10, lakini wakati mmoja atakapotoka atasababisha wafalme 3 kutolewa, wale ambao watabaki ni wafalme 7. Ndio nikakwambia hapo ndipo G7 inapatikana. Sasa leo tunataka tuangalie kwa nini Danieli anasema aligojeka. Hebu nisaidie Danieli 8:27. Danieli anasema ya kwamba nilipoangalia Roma, mimi Danieli niligojeka. Mimi Danieli niligojeka na nikasirahi. Kwa sababu gani? Naomba unisomee.
Na mimi Danieli nikazimia,
Na mimi Danieli nikazimia,
nikaugua siku kadha wa kadha.
nikasimia siku kadha wa kadha.
Kisha nikaondoka nikaenda shughuli za mfalme, nami naliyastajabia yale maono.
Ndiyo. Aha. Nilistaajabia yale maono.
Sina.
Subiri sasa. Kumbe wakati Danieli aliangalia Roma, aligojeka juu ya Roma, lakini hakuwahi kugojeka juu ya hawa. Aliona hawa, akaona hawa, akaona hawa, lakini hakugojeka. Lakini wakati aliona hawa, aligojeka na akasirahi. Dunia hii iliumbwa na Mungu, ikapewa Adam. Adam akanyang'anywa na Shetani, Shetani akampea Nimrod, ikaingia kwa Nebukadneza, ikaingia Medo-Persia, ikaingia Greek. Roma imefunga historia ya dunia. Roma imefunga historia ya dunia. Sasa Roma ikawa ni Roma ambayo imegawanyika, ambaye iko na wafalme 7. Sasa nataka tuangalie Roma ya vile ambavyo shetani anaitumia ikafanya mpaka Danieli mwenyewe aseme ya kwamba mimi Danieli nilipoangalia Roma niliona Roma ukiwa utawala mbaya. Yesu akizaliwa, amezaliwa wakati Roma inatawala, na wakati alipozaliwa mamajusi wa mashariki walikuja Jerusalem wakitaka kujua mahali ambapo Yesu amezaliwa. Wakati ambapo Herode alikuwa anatawala, wakaambiwa ya kwamba wamrudie Herode, wamwambie mahali Yesu amezaliwa. Herode naye alikuwa anataka amuue Yesu. Walipoenda wakamuona Yesu, malaika akawaambia wasirudi kwa Herode. Wakati Herode alipomkosa Yesu, alisema watoto wote vijana wauawe. Sasa haya ndipo Danieli anasema ya kwamba nilipoona matendo ambayo Roma itafanya, mimi Danieli niligojeka na nikasimia siku kadhaa wa kadhaa. Yeremia anasema kilio kilisikika Rama, Rakeli akiwalilia watoto wake asipate mtu wa kumfariji. Angalia Roma ikaweza kuwaua wa vijana wadogo, watoto wakachinjwa, wamama wakalia, wamama wakapiga duru, wamama watoto wao wakawindwa. Angalia, jeshi ya Roma ikatolewa na ikaweza kuwachinja watoto vijana. Naona hii taa ambayo iko hapa ndio inasababisha msione vizuri, lakini sasa mashini yetu iko sawa. Sasa watoto wakachinjwa. Danieli akasema nilipoangalia hii, nikaona ya kwamba Roma ni utawala mbaya. Yohana Mbatizaji akaja akaanza kuhubiri kwa utawala huu.
Have none. Anyone with must do likewise.
Roma ndiyo inatawala na Yohana anahubiri.
Collector, collect no more taxes than those prescribed for you.
Wakati Yohana anapohubiri, alikuja mfalme Herode.
Come out!
Na wakati anapokuja mfalme Herode,
Ruler of these people! Come out!
alikuwa na mke wa wenyewe.
I've heard from the corners of Israel of you, John.
Son of Zachariah, and I've come to hear your message.
You must repent, Herod Antipas, for the sins that you have committed to your people.
I come in peace, John. What sins do you speak of?
You live in sin with this woman, Herodias.
Hold your tongue, prophet.
You are married to his brother, and yet you lay with him.
You're a liar. He's
Huyu ni mke wa wenyewe. Alafu Herode hataki kuambiwa, anaambiwa huyu ni mke wa wenyewe. Huyu mke alikuwa wa Filipo ndugu yako, alafu umemnyang'anya, umemuoa. Naye mwanamke huyu anakuja anasema wewe unadanganya. Yohana anamwambia kuna ni hivyo, tubuni dhambi zenu. Unafikiri alimpea juice? Wacha nikwambie,
I want to hear your words, John, but I cannot allow you to insult my wife.
You are a sinner. Put away this woman. Confess your sins.
repent. Wacha na huyu mtu ambaye ananyoi ndevu. Anasema repent, na anasema dhambi gani? Taja dhambi kwa jina. Ambia mtu repent. Thubutu sasa utaje. Yeye kazi yako repent, repent. Alafu anasema hata yako na roho ya Elia. Elia, Yohana alikuwa anahubiri dhambi anataja kwa jina. Wewe umenyang'anyana mke, repent. Tubu dhambi zako. Wakati wa utawala wa Kirumi. Aha.
No, Salome.
Hebu nisaidie 14:6.
You can turn your back on me, Herod Antipas, but not on God's judgment.
Kitabu cha Mathayo.
Go.
Beware one who comes after me.
Inasema 14:6,
Ehe.
Fire!
Ilikuwaje?
hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
Wakati ilipofika birthday party ya Herode,
binti Herode alicheza mbele ya watu,
hii binti Herodia alicheza mbele za watu, akampendeza Herode.
akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Aha. Oh, kumbe kulifika wakati ambapo kuna sikukuu, wakaweka muziki yori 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 yori.
One celebrated gift worthy
Ati siku moja shetani alileta joko joko, akasikia tiba, cheza kama umepigwa radi, cheza kama umepigwa radi. Wakaweka muziki bwana, wakatandika muziki, lakini kasichana kalikuwa hapa kanaitwa Salome kakatingiza kiuno kweli kweli.
Naye huku akichochewa na mamaye
Plenty to you.
Aha.
akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Kumbe Yohana alikuwa amekamatwa na ako jela. Wakati ambapo kijana kasichana kalicheza, kakaulizwa kanataka nini? Kakasema kanataka kichwa cha Yohana. Angalia sasa.
Anything?
Anything.
Anything.
Come now, that's not fair, Salome. Your mother's desires are far too expensive.
Anything.
Now, my dear, it's just a dance. You promised! Anything, you said. Anything.
Sikia. Kati ya mtoto amewahi omba kitu ya ujinga kwa hii dunia ni huyu. Na historia yake ikakuishia hapo kwa Biblia, haijaandikwa tena. Aliomba nini?
I want the head of John the Baptist.
Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Imagine.
Dear.
Will you not rid me of this vermin?
Danieli anasema alipoangalia utawala wa Kirumi ulimshtua sana. Wakati ambapo Yohana alikuwa jela, mtoto akasema anataka kichwa cha Yohana. Yohana akaendewa akiwa jela na kichwa chake kikakatwa.
I forgive you. I will live again in the kingdom of heaven.
Kichwa chake kikakatwa na mtoto akaletewa kikiwa chini, kikiwa ndani ya bakuli. Yesu naye akaanza kuhubiri. Maana wakati anapohubiri Yesu naye alikuwa jela Yohana. Yohana alikuwa anatumana, anasema endeni mkamuulize ni yeye ama tugoje mwingine. Yesu akamwambia endeni mumwambie Yohana ya kwamba viwete wanatembea. Kwa hivyo Yohana akiwa jela, Yesu naye anaendelea kuhubiri. Wakati wa utawala wa Kirumi, Roma naye ikaanza kumtafuta Yesu. Yesu wakati alipokuwa anatafutwa, alikuja akakamatwa na akaletwa, kama mada ya leo vile tulikuwa tunaiangalia, akaletwa kwa Pilato.
Na Pilato akasema ya kwamba mimi sina hatia juu ya mtu huyu, na wakasema ya kwamba msulubishe na uweze kumuokoa, uweze kumtoa ule mnyang'anyi anaitwa Baraba, na Yesu aweze kusulubiwa. Pilato akanawa mkono akasema, mimi sina hatia juu ya mtu huyu, lakini damu yake iwe juu yenu. Yesu akatoka hapo akiwa amechukua msalaba wake na akiwa amevaa mavazi ambayo yalikuwa mavazi ya kofia ya ambayo ilikuwa na mikuki, ambayo ilikuwa na mimba. Akapewa msalaba ubebe. Yesu akapeleka msalaba wake mpaka mahali ambapo kunaitwa Golgotha, na Yesu akasulubiwa jua likiwa linawaka. Lakini wakati ambapo Yesu anasulubiwa, hata dunia yenyewe ilisema ya kwamba hatuwezi kuona uchi wa muumbaji wetu, ya kwamba yule ambaye ni mwana wa Mungu wa pekee, yule mwana wa Mungu ambaye ndiye ametumwa duniani, anatundikwa juu ya msalaba, dunia yote ikajaa giza. Malaika wakawa wanasema ya kwamba wanamuokoa Yesu msalabani, lakini wakasikia sauti inawaambia back to base, kwa sababu hiyo ndiyo kile ambaye kilimsababisha akuja duniani. Akawaambia wale wamama waliokuwa wamekuja na yeye kutoka Galilaya, akawaambia msinililie, bali mjililie nyinyi pamoja na watoto wenu. Yesu akaweza kufa na akapelekwa kaburini, lakini baada ya siku tatu Yesu akafufuka. Yesu wakati alipofufuka, watu wakaanza kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu. Wakati Yesu alipokuwa anahubiri, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kama mimi wamenikataa, hata nyinyi hawatawakubali. Nataka nikuambie, wakamwaza Stefano. Stefano akafanya mjadala mkubwa kama huu tulikuwa tunafanya hapa, akawalemea wale walikuwa wanajadiliana nao. Waache nikwambie, walianza kumnyorosha mawe. Stefano akanyoroshwa mawe. Stefano akanyoroshwa mawe. Wakati anaponyoroshwa mawe, kuna kijana alikuwa anaitwa Sauli, mwenye tulikuwa tunajadili jana, anaitwa Paulo. Alikuwa hapo, lakini alikuwa anaona hai hawa watu hawafanyi vizuri. Wanasema ya kwamba tunampiga kwa mawe huyu mtu mlaani, huyu mtu mbaya huyu, na ni mhubiri, anahubiri habari za Yesu, lakini wacha wamnyoroshe mawe. Hiyo unapata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7, ukianzia 57 utapata ya kwamba alinyoroshwa mawe. Stefano akapigwa mawe. Danieli akasema nilionyeshwa hii, nilipoona hii vile watu wa Mungu watapita katika hali ngumu, mimi Danieli nikagojeka na mimi Danieli nikasimia. Nilipoona watu wa Mungu wakinyoroshwa kiasi hiki, mimi Danieli nikagojeka. Yesu alipoona ya kwamba Sauli atamtumia, wakati Sauli alipokuwa anatoka Dameski, alikuwa anaelekea Dameski kwa ajili ya kuwaua watu wa Mungu, akapatana na Yesu. Yesu akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi wewe? Akasema ya kwamba wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu. Paulo akaanza kuhubiri, na katika kuhubiri kwa Paulo akawa anahubiri kwa shida. Wakati alipokuwa anasafiri kupitia kwenye maji, anasema ya kwamba nilikuwa nimeharibikiwa na jahazi baharini. Na Paulo amepitia shida nyingi sana. Ukisoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 11 kuanzia 15 kuendelea mpaka 30 utapata hizi habari zote. Lakini wakati Paulo alikuwa anaandikia Timotheo, hebu nipe Timotheo wa pili ile yake ya 6. Kuna barua Paulo aliandika, akaandika akiwa jela. Wakati alipokuwa anaandika alikuwa amewekwa jela na utawala wa Kirumi, na utawala wa Kirumi ulikuwa umeamua kumuua Paulo. Paulo na akajua, akasema ya kwamba wacha nimwandikie Timotheo barua. Aliandikaje?
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Paulo akaandika akamwambia Timotheo, mimi sasa namiminwa
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimefika vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
ambayo Bwana mhukumu wa yote
Mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, na sio mimi tu, bali na watu wote ambao wameweza kumngojea Yesu anapokuja. Yeye Paulo akakuja akaletwa hapa na utawala wa Kirumi. Ndipo Danieli anasema mimi Roma ilinishtua, mimi Roma ilifanya nigojeke, mimi Roma ilifanya mpaka nisilahi. Angalia, Paulo akaja akaletwa hapo, Roma ikamleta hapo. Paulo akaandika katika Wakorintho wa kwanza 4:9 akasema,
Paul of Tarsus, a Roman citizen found guilty of treason against the majesty of Rome, Die by the axe.
Paulo akasema kazi nimeimaliza mimi. Wakati Danieli anasema alipoangalia Roma alistutuka mpaka akagojeka, mpaka akasirai. Usicheze. Watu wa Mungu ambao wamehubiri kupitia utawala wa Roma wameuawa wakiwa waaminifu wa Kristo. Wakamuua. Walipomuua wakakuja wakaingia wakatafuta watu ambao walikuwa wamehubiriwa habari nzuri, wakaanza kuhubiri Wakristo ambao walikuwa wakati wa Roma ikitawala. Wakristo bwana wakawa wamewekwa kwenye vitu kama hizi, viwanja kama hizi, viwanja hizi. Hata ukaenda mpaka wa leo, ukaenda mahali kunaitwa Roma, Vatican, hii viwanja bado iko mahali Wakristo walifanyiwa vitimbi. Warumi vile walivyowatesa Wakristo, walivyowaua Wakristo, Wakristo wamewekwa kwenye viwanja. Unajua siku hizi watu wanaenda kuangalia mipira, Manchester, Man U, wanaangalia vile wanacheza. Warumi walikuwa wanaangalia Wakristo vile wanavyolauliwa na wanyama, na kitabu kile nilikwambia kinaitwa Pambano Kuu kiko na hii habari yote hii. Ukienda ukae mahali usome, utaipata hii habari yote. Biblia ukiangalia kitabu cha Waibrania 11:36, hizi habari ziko. Wakristo wamewekwa kwenye viwanja. Wanasema sasa, wanaiba tu, wanasema mpaka lini Bwana ukabali, kumetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutuku. Wakawa wanaimba jimbo, maana Yesu aliwaambia wakati watakapokuwa wanawatesa, furahini sana na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wakristo wakawa wamewekwa kwenye viwanja kama hivi, alafu wanafunguliwa wanyama wa msituni, wanyama wanawalalua Wakristo. Wakati huo wa Roma wanashangilia. Danieli akasema, nilipoangalia Roma vile ambavyo imewafanya watu wa Mungu, mimi Danieli nikagojeka, mimi Danieli nikazimia. Warumi waliwatesa watu wa Mungu, ndugu zangu, utawala wa nne wa Kirumi. Jamani ndugu zangu, Ukristo huu ambao tunajivunia umetoka mbali. Waliohubiri wamehubiri kwa shida na matatizo. Wakati Roma inapotawala ilikuwa imeamua kumaliza Ukristo duniani, lakini damu ya Wakristo ni mbegu. Hawezi ukawamaliza Wakristo kwa kuwaua na panga, hawezi. Wakati unapowaua ndio wanaongezeka, kwa sababu damu yao ni mbegu. Mtu mmoja alikuja akawaambia Warumi, kama vile ambavyo mnatuua ndivyo tunaendelea kuongezeka. Paulo akaja akawaambia, sikilizeni. Petro akawaambia, sikilizeni, vile ambavyo mnatawala leo, Kristo atatawala milele. Na wakati Yesu atakapokuja, hii yote mmetufanyia, atalipisha kama ni yeye mwenyewe mmemfanyia hivyo. Nataka nikwambie jameni, wa Kristo wakapitia shida. Danieli anasema nilipoona hii, maana Danieli alionyeshwa katika roho, akasema niligojeka nikazimia, niligojeka nikazimia. Na Roma hii ndio inatawala mpaka wa leo. Unafikiria kwamba Wakristo wa leo Roma iliokoka? Haijaokoka. Nitakuonyesha. Wanatumia mbinu ambaye ni fiche. Wamewaua Wakristo mbaya sana, alafu viwanja hivyo wakaokota zile nyamanyama zote, Wakristo wakaanza kusulubiwa wakiwa hai, na misalaba hiyo ambayo wanasulubiwa wakiwa hai, tena moto inaakishwa chini yake, wanachomeka. Ndugu zangu, Wakristo wakapitia mateso, lakini Yesu akawaambia muwe waaminifu hata kufa, mimi nitawapea taji ya uzima. Na hakuna kuhubiri injili mpaka wa leo kwa amani, hakuna. Wakahubiri wakakufa katika hali mbaya, Roma ikawaua, lakini Kristo wakati atakapokuja Atalipisha hili jambo kama ni yeye alifanyiwa yeye mwenyewe. Roma, utawala ambao unaongozwa na shetani hadi wa leo. Hadi wa leo Roma inaongozwa na Ibilisi, na Ibilisi ameamua kumaliza kanisa la Mungu hata leo. Nitakuonyesha huu mji wa Kapsabet, Roma imeumaliza. Wakristo wameuawa na Roma kama vile waliwaua namna hii, lakini wamebadilisha mbinu kwa sababu waliona ya kwamba kama tumeshindwa kuwaua kwa panga, sasa tutawaua kiroho. Nitakuonyesha. Petro akaja akasema ya kwamba anawahubiria
Peace to the martyrs!
Roma,
Peace, peace to them! Take thy children, Lord. Numb their wounds, soften their pains, give them strength, O Savior. Seize that man! Blessed are you, my children, who die in the name of Jesus. I say to you that this day you shall be with him in paradise. Here where Nero rules today, Christ shall rule forever.
nyinyi mnatawala, lakini utawala wenu utafika mwisho. Yesu atakuwa ndiye mtawala wa dunia hii, lakini Roma kupitia kwa utawala wake, huyu mtawala ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Nero amefanikiwa kuwaua Wakristo zaidi ya milioni 50. Ameua huyu Wakristo zaidi ya milioni 50 wameuawa. Wakati mwingine ameamka kiongozi wa Roma anaitwa Pope, akasema tunaomba msamaha kwa wale Wakristo ambaye tuliua, kama hamkusikia. Wewe imagine, anakuja anarudisha, anakubali ya kwamba waliua, na kumbe anajua ya kwamba yeye ndiye kiongozi wa Roma, tena anasema tunaomba msamaha kwa wale Wakristo tuliowaua. Unataka kuniambia Roma ya leo imeokoka? Wewe fuatilia mkutano, usikuja hapa na jaziba za kwako. Hapa ukuje ukijua unataka ukweli, maana mahali tunaendelea na mahali tunaelekea ndio usiseme, maana hii dunia.
Who is that man?
Wakamchukua Yohana wa Patmo, wakamchemsha, yaani maji mafuta ya kama ile ya madasi, wakaweka kwa duramu ikachemuka, wakamtumbukiza ndani. Lakini Yesu alikuwa hajamalizana na yeye, hakuchomeka. Wakaona mafuta imechemuka na haimchomi, wakaona huyu sasa ni kama mtu ako na uchawi. Wakamchukua wakaenda wakamtupa kwenye mahali, ni bahari. Unaona ile kitu ambayo inapiganiwa na Kenya na Uganda, Mihigo. Akaenda akatupwa mahali kama hapo, mahali hakuna mtu, hakuna nyumba, wamemwacha hapo ndio akufia hapo. Yesu akamwambia, mimi ni Alfa na Omega,
And the life. I am the Alpha and the Omega,
mwanzo.
the first and the last.
Yesu akamtokelezea akiwa pale. Yesu akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yohana anamuuliza Yesu, kweli kabisa umetuachilia Roma itutese kiasi hiki? 2:10 Ufunuo wa Yohana. Yesu akamwambia, sikia, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, uwe mwaminifu hata kufa. Soma andiko.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope Yohana,
Tazama,
mambo yatakayokupata. Tazama,
huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
ndio mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa,
nami nitakupa taji ya uzima.
nami nitakupa taji ya uzima. Mungu akaanza, Yesu akaanza kumfunulia Yohana, akamwambia, kwa kweli, kwani kurudi kwako kumekaa namna gani? Si ukuje ulipishe haya yote tunafanyiwa. Yesu akamwambiaje? 6:9 Ufunuo. Yesu akamwambia, bado muda, lazima kazi hii ambaye nimekutuma uifanye lazima ikamilike. Kuna watu wengine ambao watauawa vile vile kama nyinyi. Soma hiyo.
Na alipoifunua muhuri ya tano,
Na alipofungua muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wao waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola,
ndiyo wakalia kwa sauti kuu akisema,
E Mola mtakatifu mwenye kweli,
ewe Mola mtakatifu mwenye kweli,
hata lini kutohukumu
hata lini kutohukumu,
wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
hata kuipea haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao
Na wakapewa nguo ndefu, ndiyo hata itakapoitimia hesabu ya ndugu zao na wajoli wao,
watakaouawa vile vile kama wao.
watakaouawa vile vile kama wao. Kumbe aliambiwa ya kwamba bado kinyang'anyiro kinaendelea, bado kuna vita inaitwa Great Controversy. Watu wa Mungu ambao wanahubiri kweli, shetani hawapendi kabisa. Halali. Usifikirie hata saa hii vile ambavyo tunahubiri ufikirie shetani amelala. Nataka nikwambie, inawezekana hata mahali tunaenda unaweza ukaona vitu zingine ambayo wewe ufikiri hapa, kwa sababu shetani hapendi ukweli. Akasema bado kinyang'anyiro kinaendelea. Watu wa Mungu Bwana, kupitia kwenye utawala wa Kirumi, Danieli anasema alipoangalia alishtuka. Mimi nataka tuibe huu wimbo, na wewe ukiiba usome vile ambavyo, na nataka nikuambie hivi, huu wimbo uko na ujumbe huu ya kwamba Wakristo ambaye wako leo wamo katika hatarini kuliko hawa waliouawa, kwa sababu hawa waliuawa mwili, hawakuuawa kiroho. Wakati Yesu atakapokuja, ufufuo wa kwanza ni wao. Kwa hivyo afadhali mtu akuchinje, lakini asikuue kiroho. Wacha tuweke wimbo sasa, wacha tuweke wimbo. Kama unajua tunaiba, kama hujui wewe soma. Petro amemsulubisha, mguu chini, kichwa juu, mguu chini. Wakakufa na njia hii. Wewe endelea tu kusoma. Yaani watu ambao wamelala makaburini na majina yao yamo ndani ya kitabu cha uzima, sauti ya Yesu itakapoita wataamka pale makaburini. Lakini mtu yeyote ambaye amekufa lakini ameuawa kiroho, huyo mtu amo katika hatari. Kwa hivyo Roma ikaona ya kwamba sasa hiyo njia haifai, wakabadilisha njia. Walipobadilisha njia, wakaleta njia hii sasa. Unaona hapo sasa, hapa ndipo watu wanakufia kifo cha kiroho hapo. Kwa hivyo Roma sasa ikawacha kuwaua watu kwa panga, ikaacha kuwasulubisha Wakristo, Roma ikafungua kanisa, sasa inawaua Wakristo kiroho. Wacha nikwambie, makanisa yote unayoyajua, huyu ndiye baba yao, huyu ndiye shiamani wao. Dunia hii, mfalme wa dunia hii ya saa hii huyu. Sasa Yohana katika kisiwa cha Patmo akaja. Sasa wacha uone vile Biblia inaongea vizuri, tena inaongea tena vizuri kwa taratibu. Hebu angalia. Hey. Sasa ndio tumeingia mahali sasa pale panaitagwa patashika suruali kushanika. Hapa lazima kieleweke. Hapa sasa lazima kieleweke. Hapa lazima kieleweke. Sasa tumefika katika nyanja ambayo hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Maana hapa ukicheza utawatupa watu hapa. Sasa Danieli alionyeshwa wafalme saba, na wafalme hawa saba walikuwa 10. Huyu wakati alipotoka ndiye akang'oa watatu, wakabaki saba. Na huyu ako na mdomo na ako na macho na hana masikio huyu. Sasa nisomee Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Atabadilisha majira na sheria. Kwa hivyo kama anabadilisha sheria ya dini, kwa hivyo hili ni kanisa, na ni kanisa ambao liko na uongozi wa kanisa na wa kiserikali. Kwa hivyo Roma ama G7 ama Europa wana kanisa yao ambaye ndiye kiongozi wao anakaa, na tena ndiye bishop wao. Anazungumzia mambo ya kidini na anazungumzia mambo ya kiserikali. Huyu ni Danieli ameonyeshwa, Yohana naye akaonyeshwa hii. Hii na hii ni ujumbe moja. Sasa wacha tujue huyu tumeambiwa hii ni Europa ambaye tumepata iko na kanisa, maana inabadilisha sheria ya dini na wako na wafalme saba. Sasa hii ni Roma. Tunakuja tunauliza, Danieli ulionyeshwa, Yohana nawe ulionyeshwaje? Nipe Yohana 17:3. Wale walikuwa siku ya kwanza wamejua sasa tumefika penyewe sasa.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akanionyesha mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na huyu mnyama amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
na ako na vichwa saba na ako na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke ule alikuwa amevikwa mavazi ya rangi ya zambarau na nyekundu, na mwanamke huyu amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani tena na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo
kilichojawa na machukizo
na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa
Na juu ya kipaji chake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama.
la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na huyu ndiye mama wa makahaba wote duniani, na tena anaitwa Babeli Mkuu, tena anaitwa mama wa makahaba, na anaweka kikombe chake uchafu, akifanya uasherati, anachukua uchafu huo anaweka kwenye kikombe, ananywesha watu. Watu ambao wako hapa Kapsabet, nataka niwaambie uchafu huu mmekunywa, msicheze, mmeukunywa, mmekunywa uchafu wa mwanamke huyu. Sasa ukitaka kujua umekunywa, sasa wacha tumkague mwanamke mwenyewe. Kwanza mwanamke huyu anabebwa na mnyama.
Mnyama aliye na vichwa saba na pembe 10. Mnyama, kitu ya kwanza Biblia ilisema anasimamia ufalme. Kwa hivyo ni ufalme unabeba mwanamke. Hivi mwanamke huyu anasimamia nini? Ama mwanamke ni mfano wa nini? Waefeso 5:25.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
kama vile Mungu alivyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake.
Kumbe Kristo alipenda kanisa kama vile mwanaume atapenda mke. Soma 32. Hapo hapo.
Inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa. Mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Kristo akiwa mume, kanisa akiwa mke. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa. Kwa hivyo huu ni ufalme ambao unabeba kanisa kahaba, limejaa machafu na ndio wamama wa makahaba wote. Ukweli urongo? Sasa tunauliza kanisa lenyewe ni gani? Sasa yule mtu wetu wa simu hapa, tunataka tukipelekwa polisi, simu ibaki polisi na Biblia, sisi tutoke. Kwa hivyo tunauliza Biblia, tunataka tukutumie alafu tutumie simu. 17:9 Ufunuo inasemaje?
Hapo ndipo penye akili zenye hekima,
Hapa ndipo penye akili zenye hekima,
vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
vile vichwa saba ni milima saba. Kumbe mwanamke huyu mahali ambapo anakaa ni milima saba inayosimamiwa na vichwa saba, si ni kweli?
Ndiyo,
Sasa naomba uandike kwenye simu yako City with seven hills, uniletee jibu alafu tuone tutafanyaje kutoka hapo. City with seven hills, enda kwa Google, enda kwa Google utupe jibu. City with seven hills, ndio tujue mwanamke huyu ni nani. Biblia hapa ukumbuke ya kwamba tuliona hapa ni Roma na kanisa hili ni lao. Hapa tumeambiwa mwanamke anakaa mahali kuna milima saba. Soma.
hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Ehe.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke yule.
Naomba mtu ambaye ana simu tayari ashapata jibu atupe. Mahali gani hapo kuna milima saba? City with seven hills. Tuambie inaitwaje? Ishapatikana. Mwenye amepata atupe tusome. Tuna pole pole, iko wapi? Haya, tusomee, microphone ndio hii.
City of Rome.
Kwa hivyo inaitwa City of Rome. Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa la Roma. Kanisa lingine gani ambao si Roma? Linasimamiwa na Roma? Kanisa gani ambao linasimamiwa na utawala wa Roma? Inaitwa Roman Catholic. Kwa hivyo Catholic ni mwanamke kahaba, mama wa makahaba. Kwa hivyo kuanzia kesho tutajua kwa nini alikuwa kahaba, alafu tukiendelea tutajua watoto wake. Sawa ama ukweli watoto hivyo ama sivyo? Si ndivyo? Kwa hivyo kuanzia kesho tutajua kwa nini Catholic Biblia inaita kahaba na mama wa makahaba. Kesho watu wangapi watakuja? Asante, wacha tuombe. Mfalme wa amani, Mungu tupendaye upeo, jina lako litukuzwe. Asante kwa ujumbe wa leo, tangu tulipoanza mpaka masaa haya. Tumeweza kuchimba na kuangalia ndani ya vitabu vya manabii wako ambao ulisema nao kwa njia ya kipekee. Tumefika kwa mwanamke huyu kahaba ambaye amenywesha dunia uchafu wa uasherati wake. Sasa Bwana, tunaomba ufafanuzi wa kutoka kwako ili tuweze kuelewa. Tukimaliza Bwana, watu wengi waweze kuingia zizini Na kuondoka Babeli ambayo imeanguka. Sasa Bwana, ninawaombea kusanyiko hili, usikubali hata mmoja atakayefuatilia ujumbe huu apotee, bali wote waweze kufikiria toba na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Ninawaombea kwa ajili ya kazi zao zenye wanafanya, uwabarikie. Watakapoamka asubuhi waandamane na mibaraka yako. Lakini zaidi ya yote utukutanishe tena hapa tuendelee kujifunza. Tunakemea kila mbinu, kila kinyume ambaye shetani atainuka kwa ajili ya kufuruga mkutano huu usiendelee. Bwana, tunamkataa na mipango yake yote, tukiikemea na kusema ishindwe katika jina la Yesu. Tunaomba utamalaki kwenye mkutano huu mpaka tutakapomalizia na watu wengi waingie ndani ya zizi lako. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki.